Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Kitu cha kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kufika kwa usalama. Jambo la pili ni kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadi. La tatu ni kukushukuruni kwa mapokezi haya na kwa takrima hii, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukufanyeni na nyinyi takrima kama mnavyowafanyia mashehe. Lakini kuhusu afya yangu, alhamdulillah, hakuna tatizo lolote.
Alhamdulillah. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir! Na safari hii, lakini tutarajie mengi mazuri kutoka kwa Sheikh, na naomba nitumie nafasi nikiwa bado naendelea. Leo niko na Sheikh Salum Bijeje. Ni fahari kubwa sana kuona tuko naye hapa, maana watu wengi walikuwa wamekata tamaa kwamba hawezi kufika, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametua hapa salama bin salimin. Naam, Sheikh Bijeje, hivi mtazamaji wetu akitaka kumfahamu Sheikh Bijeje ni nani, uone mtu aina gani, kama vile wasifu kwa ingalau kwa ufupi.
Sheikh Bijeje ni miongoni mwa mashehe na walinganiaji katika nchi ya Burundi. Ni miongoni mwa watu walioasisi Umoja wa Mashehe Burundi wakati ulipoasisiwa. Kwa hiyo na kwa hivi sasa tunaendeleza harakati za kidawa na za kidini katika mkoa wa Rumonge na hasa mjini Rumonge.
Takwimu zinatuonyesha kwamba wewe ni shehe ambaye ulikuwa hupendi kuwa na safari za nje za kidawa. Ni jambo gani ambalo limekusukuma ili uweze kujumuika pamoja nasi ndugu zako hapa Afrika Kusini?
Kwa hakika hilo swali ni vizuri sana, na kabla hata wewe kujauliza, niliwaelezea baadhi ya watu, kwa sababu hiyo fikra nilisikia baadhi wanasema hata aliyenifikishia fikra hii kweli atakubali. Nikasema, kwa hiyo nikijibia nasema kitu cha kwanza, haya ni makadara ya Allah, kitu Mungu amekipanga. Wewe kama hupendagi unapendaga, Mungu akipanga kitakuwa tu. Hicho ni kitu cha kwanza. La pili, miaka ya nyuma ilikuwa kweli kutokana na majukumu, kwa sababu mara nyingi mimi ndio nilikuwa naendesha ibada ya Idi. Na kuambia kwa wale wote wanayetutazama ni kuwakumbusha kwamba kesho ni siku ya Arafa, na siku ya Arafa kesho ni siku muhimu ambayo kuna ibada muhimu ya somo. Watu wajihimize, wasikose kuifunga. Kama kuna uwezekano, kuna wenye hawakufunga hizi siku 8 za mwanzo, lakini kesho tunawakumbusha Waislamu wote kwamba kwa kesho wasikose kuifunga. Alafu kesho kutwa itakuwa ndio Idi, ndio kilele cha hizi siku 10 ambazo ziliahidiwa na Allah. Na kwa siku ya 10 kunakuwa ibada ya kuchinja, na ibada hii tumeelezwa kwamba ni ibada imewekewa mkazo kwa kila nyumba ya Muislamu ambayo mwenye uwezo. Kwa kila mwenye nyumba ya Muislamu yuko na uwezo wa kuchinja, wajitahidi wasikosi kuchinja, na mtu asiseme mbona sina hivi nilikuwa sijui. Kama alivyoniomba kufanya tambihi kufatana na hadithi hii ambayo ndiye hoja, hakuna hoja nyingine. Ukienda mkasoma hata kwa wale masheha wakubwa wamezungumzia. Kitu cha kwanza wanasema hadithi hii ambayo ndio baadhi wanatolea kwamba ni hoja kukataza kufunga watu siku ya Jumamosi, ni kwamba jambo la kwanza, kuna maulama wameelezea kwamba ni hadithu shadh. Hadithu shadh. Hadithu shadh ni hadithi ambayo inapingana na hadithi nyingi ambazo ni mashuhuri zinaeleweka. Ni mfano, yani kwa maana ni hadithi moja, lakini ziko hadithi nyingi ambazo zinaonyesha kwamba hakuna tatizo kufunga Jumamosi inapokuwa ni somo ya munasaba kama alivyoeleza. Miongoni mwa hadithi hizo ambazo ni mashuhuri, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tasumu yauma aljum'a illa an tasumu yawman qablahu au yawman ba'dahu, msifungi siku ya Ijumaa, labda muwe mmefunga siku kabla yake au siku baada yake.
Baada ya Ijumaa ni siku gani? Hii ni hadithi nadhani haina mashaka. Alafu kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu imepokelewa kwamba alikuwa akifunga siku ya Jumamosi na Jumapili akisema kwamba hizi ni siku za washirikina za Mayahudi Manaswara, na mimi napenda kuzifunga ili nijitofautishe nao. Tuko pamoja? Jambo lingine wakasema, tunaposema kwamba kesho ni siku ya Arafa, au unasikia ni siku ya Arafa, hauifungi Jumamosi kama Ijumamosi, lakini wafunga Arafa, kama tulivyosikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema somu ya yaumu Arafa yukafiru sanata almadhiya walbaqiya, kufunga siku ya Arafa kunapelekea kufutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Kwa hiyo kufunga ikiangukia Jumamosi au siku gani, wewe hufungi kwamba ni Jumamosi, unafunga siku ya Arafa. Kwa maana hiyo maulama wakaeleza kwa maana nyingine ni somo yoyote yenye sababu, hata ikiwa katika zile hiyo siku iliyokatazwa inakubalika. Yenye sababu kivipi? Ni kama kufunga siku ya Ashura, ikitokea Jumamosi unafunga. Siku ya Arafa ikitokea Jumamosi unafunga. Siku ya Jumamosi ikitokea katika zile ayamul bidh unafunga, hakuna tatizo. Kwa hakika kwa mafupi haya ndiye machache ambayo maulama wameelezea kuhusikana wale wenye kuwapotosha watu kwamba wasifunge. Akasema lengo kubwa ni kuwatoa kwenye ibada hii ya kufunga, lakini waja wa Allah ni kwamba kwa hakika maulama, mkirejelea maulama wengi, mashekhe wengi mashuhuri wameelezea kwamba somo ya Arafa au ya Ashura kukutana siku ya Ijumaa hakuna tatizo, kwa sababu wewe hufungi Jumamosi, unafunga. Lakini tumesikia pia kama ameelezea kwamba hii hadithi ambao wanatolea hoja ni kwamba ni dhaifu, ina walaki, lakini hata tukikamata kwamba ni sahihi, lakini majibu na lazima yasikia, wallahu aalam. Sasa mko tayari kufunga kesho? Allah kuwekeni wepesi.